Mkali uliibuka na kuwajeruhi, ambapo wengine kati yao walianguka na kupoteza fahamu.
Alikuja walimu kututoa darasani, akatupeleka ofisini na tukabeba kule.
Kuna maisha machache. Tuliona toka moto moto.
Kamotomoto.
Mara ya kwanza Juni pale niliona dirishani kama kandege, alafu ndo likaingia darasani.
Aidha, mwalimu wa shule hiyo ya msingi Msigembe Bwana Steven John pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule Bwana Ali Tolili wameeleza kushangazwa kwao na tukio hilo, huku wakidai kuwa kutopatikana kwa huduma za haraka imechangia kwa kiasi kikubwa kupoteza maisha kwa mtoto huyo, kwa kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 8 mchana na huduma zimeanza kutolewa saa 1:30 usiku.
Katika hatua hizo ni kwamba daktari wa eneo letu tulivyompigia akasema sisi hatuwezi kuleta ambulance eneo la shule, kwamba ambulance lazima ishie zahanati. Kwa hiyo jitahidini mwalete wapi. Kwa hiyo katika hali hiyo ndio ilichukua muda mrefu sana.
Sababu gari ingefika mapema tungewaisha hospitali. Kama hospitali ya ngazi ya zahanati ingekuwa ni basi hata ngazi ya mkoa ingesaidia, kwa sababu wangewaishia usafiri mpaka huko, nafikiri huduma zingeenda vizuri na tungenusuru maisha ya mtoto.
Hata hivyo, Channel 10 imeshuhudia baadhi ya watoto hao majeruhi wakiwa wamefungwa nyuzi za kamba za mitishamba mikononi kwa madai kuwa baada ya kukosekana kwa huduma ya kwanza, wazazi walilazimika kuanza kutumia huduma za tiba za jadi, jambo ambalo lilishangaza baadhi ya watu. Aidha, shule ya msingi Msigembe ambayo ina jumla ya wanafunzi wapatao 473 inadaiwa kuwa matukio ya kupiga radi yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara na kusababisha madhara makubwa kwenye miundombinu ya shule hiyo. Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, mimi ni Juma Kavipi wa Channel 10.